Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalil ashr ila al-akhir al-aya. Wa qala nabii sallallahu alaihi wasallam dinu nasiha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika ziara zetu tumetembea katika mji wa Luanda katika nchi ya Kenya hapa, na alhamdulillah ukiangalia njia kutoka Busia kuelekea Nairobi, na katika hali kama hii tumetembea ili kujumuika na ndugu zetu ambao kwamba wako katika maeneo haya. Ndugu yangu, ujambo? Habari ya kushinda?
Salama sana.
Ndio. Mimi naitwa Ustadh Abubakar au Mwalimu Abubakar. Je, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Peter Eberine.
Peter Ebereme.
Yes.
Sasa kidogo Bwana Peter, naomba tuzungumze mambo mawili.
Na
Bwana Peter, je, wewe unashiriki na dini gani hapa Kenya?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kwa Mkristo haina hatia yoyote. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hii ni mstari wa 14 nasema, japokuwa ni Mkristo usione haya na hatufai kuonea haya jambo la Mungu.
Oh, ni kweli.
Ni kweli ndugu yangu? Kwa hivyo kwa majina naitwa Abubakar Koech, mimi ni Muislamu na katika Uislamu tumefundishwa kupenda majirani zetu.
Oh,
Na pia vile vile Yesu anasema amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
hivyo.
Bwana Peter, je, umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Ndio. Mimi nashiriki na kanisa la Believers Bible Church Ministries.
Aha, asante sana. Nafurahi kujua kwamba unashiriki na kwamba unajua unaposikia mtu anashiriki ni mtu ambaye kwamba anamwogopa Mungu, si ni kweli?
Yeah. Sana. Ndio.
Bwana Peter, je, ushawahi kusikia habari za Uislamu pengine?
Mimi husikia sikia tu.
Ehe. Na je, pengine unaweza kuwa na jambo lolote la kuwauliza Waislamu, pengine jambo ambalo kwamba pengine wewe hukuwahi kusikia ama hukuwahi kuona?
Ngoja kidogo nani? Wewe.
Unaona?
Ngoja kidogo.
Unasikia?
Jambo lenye naweza sema ni hii. Nilikuwa najua kama Muislamu kama amefariki kwa siku hiyo hiyo tu anazikwa.
Anazikwa
Kwa nini hawezi lala siku mbili tatu hivyo?
au siku mbili tatu. Sasa Muislamu anafuata kitabu cha Taurati, Zaburi na Injili.
Oh,
Yaani kwa mfano kitabu cha Biblia. Ushawahi kusoma? Hebu sikia kidogo, nikuonyesheni Biblia, japokuwa Biblia yetu kidogo imezeeka. Kwa nini Waislamu wanazikana?
Bado ni Biblia, bado ni Biblia.
Bado Biblia.
bado ni Biblia tu, hata kama ni Torati.
Kwa nini Waislamu wanazikana siku hiyo hiyo? Kitabu cha Matendo, Matendo 5 mstari wa 6. Matendo 5:6. 5:6 nasema tutaanza 5:5 5:5.
Sana.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Huyu alikuwa ni Anania.
Alikuwa na nini?
Walikuwa Anania na bibi yake walikuwa wametoa shamba yao kama sadaka,
Tunaelewa?
Kama sadaka.
kama wakfu.
Yeah.
Lakini baadaye tamaa ilipowaingia, unajua shamba siku baada ya siku shamba zinaongezeka bei.
Yeah.
Basi katika hali kama ile ikabidi Anania akaingiwa na tamaa akarudi kuuza ile shamba.
Yeah.
Sasa maandiko yanatuambia hivi, naanzia hapa 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliokusanyika.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Alipokufa tu vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Mm.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo hiyo.
Yaani Anania tena hakuwekwa kwa sanduku, aliwekwa kwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, gharama yake shilingi 2500.
Sana. Elewa.
Awe tajiri awe milionea kutoka Saudi Arabia, awe maskini kama mimi na wewe, tunazikwa na kitambaa moja ambayo kwamba inaitwa sanda.
Santa.
Na ndio Waislamu hiyo sanda wanazikana nayo. Unaona bana?
Ndio.
Yaani tunafanya kitu kwa rahisi, mazishi siku kuhangaisha familia, watu wafanye matanga siku 5, wakule ng'ombe, wakule kuku, wamalize wale mayatima wanaobaki watakula nini?
Gharama nyingi sana. Hakuna.
Hakuna. Unaona sasa, hebu sikia.
Hapo ni vyema.
Ehe.
Unajua mimi huwa nasema hivi.
Ndio.
Unajua Waislamu, Uislamu ni dini mzuri.
Kwanza ulifahamishe majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Tim Mbeya,
Timbea. Ndio, unashiriki na kanisa gani?
Mercy African Revival Ministries.
Asante sana. Ndio ulikuwa unasemaje?
Kwa nasema Wayahudi, okay, nyinyi mmechukua ile mfano, ukiangalia Judaism na Islamic is almost related kwa sababu kuanzia pale kitambo, kwa sababu ya imani.
Ndio. Mimi leo nimejua pengine Timo ni Mluya. Na Timo amejua pengine mimi ni Mkalenjin. Pengine nimejua ndugu yangu ni Mkamba. Na hii yote ni kujuana tu, lakini sisi sote chanzo chetu ni Adam.
Mungu. Yes, yes, yes.
Baba yetu Adam na mama yetu Hawa.
Ni Eve,
Ndio kitabu cha Efeso 4:4 nasema Imani moja, Mungu moja.
Moja.
Sasa kama mtuliko katika tumaini moja. Kwa hivyo njia zifai kuwa nyingi, tuwe tuna Uislamu, tuwe na Ukristo, tuwe na Uyahudi, tuwe na dini tofauti tofauti. Dini yetu inafaa kuwa ngapi? Sasa mimi nimekupa nafasi uongee na Sheikh ndugu yangu.
Unajua ndugu zangu Waislamu, mimi huwa nawapenda.
Ndio inasema yeye Nabii Isa, yani Yesu ni alama ya kiyama kwa kinaanza kutokea. Yaani Yesu akirudi, Waislamu wana imani Yesu anarudi. Na Waislamu tuna imani Yesu alipaa mbinguni. Unaona? Na kwa Waislamu kwa kumpenda Yesu wanasema Yesu hakulaniwa. Lakini mimi nina imani ya kwamba wewe japo na Ukristo unakubali Yesu amelaniwa.
Mimi Yesu amelaaniwa?
Nakuuliza.
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hapana. Kwa maana unaona mimi siwezi kuwa nashikamana na forces zenye hatuelewani.
Unajua ni kwa nini Sasa unajua nataka nikuoneshe kwa nini nimesema hivyo. Nimesema hivyo kwa maana kitu kimoja. Wewe unakubali Yesu alisulubiwa?
Mimi na kusulubishwa, wacha niongee.
Sasa ngoja nizungumze wewe. Tulia, huyu ana roho. Wewe
Unaona mimi najua ya kwamba Yesu aliuawa. Aliuawa. Hiyo kuuawa ndio sijui sasa aliweka msalabani, lakini kuuawa Yesu aliuawa na Wayahudi.
Lakini haujui aliwekwa msalabani.
Yesu aliuawa.
Mimi ndo nakuuliza.
Sitaki kujicontradict hapo.
Sasa ngoja kidogo usikie.
Kwa maana maandishi inatuambia Yesu alisulubishwa, lakini mimi kulingana na Wayahudi na ile argument na nini waliua Yesu.
Sasa angalia Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa ajili ya kusema kwao hawa ni Wayahudi wanamwambia Muhammad, baada ya Muhammad kuja Arabuni na kutangaza imani ya Mungu mmoja, wakaanza kumtishia, wakamwambia, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, yaani wakamdhani Yesu.
Wamemuua.
Na kwa hakika wale waliotulifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Yaani sisi Waislamu, kwa nini Qur'an iseme hivi? Hapo lazima ujue.
Niambie.
Sasa ikiwa wewe utasema Yesu alisulubiwa, utasema Yesu amelaniwa.
Yo.
Kwa maana Biblia inasema, Biblia inasema, kuna Biblia katika andiko moja katika Galatia 3 mstari wa 13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa ya kwamba amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti ya msalaba. Unasikia? Kwa hivyo ukikubali Yesu alikufa na Yesu alitundikwa juu ya msalaba, automatic umekubali Yesu alilaaniwa.
Mimi unajua imani ni tofauti.
Analaniwa na
Mimi imani ni tofauti. Imani yangu
Ndio sasa nataka kukusomea.
unajua sasa kulingana na Wayahudi.
Wacha mzee anakuja vizuri pia. Mzee anakuja vizuri. Mzee anauliza vizuri. Mzee anauliza alilaaniwa na nani? Sasa nitakusomea kitabu cha Taurati 21:22 ndio ujue nani alalani watu wale watundikwa juu ya mti. Taurati 21:22. Unajua kujifundisha maandiko si lazima ufuate dini yangu. Hapana, hapana. Hapa kuna kulazimisha. 21:22 Taurati. Hebu sikia ndugu yangu hapa. Wewe kwanza unasoma vizuri. Shika.
Wapi hapo?
Nisomee hapa, anzia hapa. 22.
22 hapa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, naye akamtundika juu ya mti,
Ambao kwamba ni msalaba.
mzoga wake asikue usiku kucha.
Usikae siku kucha.
Usikae usiku kucha juu ya mti.
Ndio. Maliza, maliza.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio. Kumbe mwenye kulani ni nani? Mzee. Kumbe mwenye kulani ni nani?
Sio ni kujinyonga, si umenyonga mtu anakujia miti, sio
Ndugu yangu, sikiza maandiko. Pale katika Galatia 3:13 tumesoma, inasema, unaona, nataka nikuoneshe. Ngoja kidogo.
Sasa
Ngoja kidogo, nataka ndio andiko lifafanue zaidi. Andiko huu unaelewa zaidi. Sikujinyonga, ngoja nataka nimuoneshe huyu aweze kuelewa. Niweze kuelewa. Wagalatia, si ni Galatia 3,
hiyo haraka wa
Galatia 3:13. Nataka usome mzee mwenyewe. 3 mstari wake wa 13 uko hapa. 3:13. Soma, iko hapa chini. Haya, soma hapo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Endelea.
Maliza.
Unaona sasa imekufunga.
Ndio maliza sasa.
Kwa maana hao walimuua
Ngoja kidogo. Maliza tumalize tu andiko.
maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aandikwae juu ya mti, ajikwae, yes, ajikwae juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu ajikwae juu ya mti.
Sasa ngoja kidogo, subiri ndugu yangu, nataka kidogo tu uelewe.
Sasa hao, hebu nirudi hapa nyuma. Wacha nirudi nyuma tu tukiwe sawa.
Sasa taratibu tu tunafundishana.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Nani ngoja kidogo.
So tunaweza kuwa tuna argue na ni ukweli.
Subiri ngoja, nasema hivi. Unajua kitu kimoja ndugu yangu ningependa kujua.
Kwa maana wanasema alifanywa laana kwa
Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
yetu.
Je, mtu aliyefanywa laana, kwa mfano, subiri kidogo pole pole.
Ngoja kidogo.
Wewe ndugu yangu nisikize. Wewe umefanywa laana. Wewe umefanywa nini?
Laana.
Mtu aliyefanywa laana siku ya mwisho anakwenda wapi?
Amefanya laana. Kwa mwisho si ni kujikwaa kwa mti.
Anakwenda jehanamu ama paradiso?
Jehanamu, jehanamu.
Aha. Na Kristo alifanywa laana.
Jehanamu. Alifanywa laana.
Kwa hivyo anakwenda wapi? Kwa hivyo anakwenda wapi?
Au unajua hiyo ni Yesu alimaliza akasema ogopa wenye wanaua roho.
Ngoja kidogo. Tutumie hiyo andiko kwanza tulimalize.
Sasa hapa hii ni maandiko tu, lakini kulingana na ile spirit.
Ndio.
Tuende kwa spirit.
Ndio.
Wachana, kwa maana Yesu alisema ogopa wale wanaua roho, usiogope wale wanaua mwili.
Subiri, nataka aje, unajua ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri au mwalimu mzuri, tumia andiko ambalo kwamba umelisoma ulimalize.
Yes, yes. Sasa
Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya nini?
Ya mti.
Na wewe unakubali aliwekwa juu ya mti ama la?
Kulingana na hapa naona ni kama inamaanisha hivyo.
Na mbeleni, ngoja, mbeleni ulikuwa unasema nini?
Mbeleni aliuawa.
Hakufanywa nini?
Aliuawa. Unajua kuna Christianity kuna vile mimi kulingana vile najua aliuawa.
Ndio.
Kwa maana kuna Biblia nyingine wanakuambia walimweka kwa mti, wengine wanasema walimsulubisha kwa msalaba.
Ndio.
Ukisoma vitabu za dini.
Sasa ile msalaba imetokana na mti. Msalaba ukisikia neno imetumika mti ni msalaba, kwa maana msalaba imetokana na mti, si chuma. Umeshasikia ndugu yangu? Sasa hapa kitu kimoja ningependa kufungukia. Nitakuja utauliza swali, utauliza tu, acha nimalizane. Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza ili nimpatie pia uulize, kwa maana naona ana hamu ya kuuliza. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba ili sisi, kwa nini Waislamu tumesema Yesu ana laana? Kwa maana ukisoma kitabu cha Wakorintho inasema, Wakorintho 2:11 au 12 inasema hakuna mtu mwenye roho wa Mungu aweza kusema Yesu amelaaniwa. Ushanipata?
Ni kweli. Kweli.
Kwa hivyo ukiwa na roho wa Mungu huwezi kusema Yesu amefanyaje? Amelaaniwa. Kwa ukisema Yesu amelaaniwa, ukisema Yesu amesulubiwa, tayari unasema Yesu amelaaniwa.
Hapa maandiko inatuambia kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Rudia tena, rudia.
Sasa ni kufanywa tu alifanywa.
Endelea, endelea. Maliza, maliza, maliza tu, maliza andiko.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Hujamaliza, kuna kitu umeruka.
sasa amelaaniwa kila mtu ajikwae juu ya mti.
Angikwae, angikwae.
Ajikwae juu ya mti.
Angikwae,
Angikwae, okay, angikwae.
angikwae.
Hii Kiswahili yetu ya kuzoea ndio mbaya.
Angikwae ni mtu.
Angikwae juu ya mti.
Kwa hivyo mtu akiangikwa juu ya mti, akisulubiwa juu ya mti amefanywaje?
Hiyo kulinga ni amelaaniwa, ni amelaaniwa.
Kulingana na andiko hili, si mimi sinaona ndugu yangu. Sasa wewe hebu nikuulize, sisi katika Qur'ani tunakubali Yesu amezaliwa na mwanamke bikira, mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mtakatifu.
Labda amepitia dhambi.
Unanipata? Alafu kisha mwanamke huyu, mtoto huyu katika Qur'ani ameitwa mwana mtakatifu, ghulaman zakia, yani mwana mtakatifu. Sasa je, yani mtu mtakatifu anaweza kulaniwa kweli? Mtu mtakatifu anaweza kulaniwa?
Haizi laaniwa.
Basi ikiwa hakulaniwa basi hakufa, hakusulubiwa.
Haizi laaniwa.
Yesu alipaa mbinguni, na hii ni imani ya Waislamu wote duniani. Yesu alipaa mbinguni, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu.
Yes.
Ni kweli si kweli?
Ukweli.
Asante sana, ubarikiwe. Ndugu yangu alikuwa na swali moja tu, nimpe swali moja. Kwanza unaitwa nani majina yako?
Mimi kwa majina naitwa Jacob Kalunda Musa.
Jacob Kalunda Musa. Unaona hata una jina ya Kiislamu hapo mwisho, Musa.
Ndio. Sasa kitu mimi nataka nikuchallenge pale.
Ndio ndio.
Umetusomea katika Qur'ani.
Ndio ndio.
Umetuambia walidhania ni Isa, lakini hakuwa Isa. Aliyedundikwa wapi?
Msalabani.
Kwa msalaba.
Ndio ndio.
Je, wewe unakuja na mlango unaambia huyu sasa Yesu amelaaniwa.
Hajasema amelaaniwa.
Hujanielewa. Mimi nasema hivi, sisi Waislamu tunasema Yesu hakulaniwa. Na tukisema Yesu hakulaniwa, kuna maana yake hakusulubiwa.
Hakulaaniwa.
Yeyote atasema Yesu amesulubiwa, anasema Yesu amefanywaje?
Amelaaniwa.
Yaani hawa jamaa wanamtetea Yesu kwa njia yote.
Ya.
Asikuwe na ile picha ya kulaaniwa.
Ya.
Kwa maana maandishi inasema ajikwae kwa mti amelaaniwa. Ndio maana hawa wanamtetea kwa njia yote.
Amelaaniwa.
Ya, ya. Ushaelewa hapo kidogo?
Umenipata?
Na sasa mimi kitu pia nataka
Hawa
Weka mic kidogo.
kuuliza, kitu mimi nataka kuuliza. Pale mimi nimesikia mnasema mtu kukudundisha Juu ya miti.
Kutundikwa.
Kutundikwa juu ya miti.
Ndio.
Huyo mtu atakuwa amekuweka kamba kukunyonga ama itakuwa ni kukusulubisha?
Sasa kitu kimoja ningependa kwanza kitu kimoja ufahamu ya kwamba katika Biblia kuna aya mbili ambazo kwamba zinatofautiana katika kifo cha Yesu. Andiko moja linasema ya kwamba walimuua Yesu chini kisha akasulubiwa akiwa amekufa. Andiko la kwanza. Andiko la pili linasema ya kwamba Yesu alikuwa hai akiwa msalabani, akasema Eloi Elohim lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Unaona bana? Sasa mimi nimekutolea andiko katika Qur'an inayosema wanafuata dhana tu, wanadhania. Utapata Marko anasema kwamba Yesu alisulubiwa saa 3. Mathayo anasema Yesu alisulubiwa saa 6. Na Yohana anasema hiyo saa 6 Yesu alikuwa kwa Pilato.
Sasa tufuate nani?
Sasa ndio unaona sasa.
Ni ngumu.
Sasa ndio hiyo. Mungu sasa itaonekana ni Mungu ambaye kwamba Mungu katika amri katika amri 10 anasema usifanye nini?
Siue.
Usiue.
Sasa ambapo tukirudi nyuma ni ile vile nyinyi mmesema Isa hakuuawa.
Hakuuawa.
Hebu niulize ndugu.
Sawa, hapo nimeelewa.
Ndio.
Mimi ndugu nimekubali nikuulize.
Umeelewa? Asante sana.
Kwa maana mimi hupenda watu wa dini, kwa maana Islamu ni dini sawa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo ni ukweli wa Mungu aliye hai.
Allahu Akbar.
Na ni ukweli kwa maana ni matendo matakatifu ya. Ndio maana huwa naambia Wakristo wenzangu wasikuje kuhukumu Waislamu vibaya.
Ndio. Ndio.
Na ningeliomba pia Waislamu wachukue nafasi, wale wajeuri waregeshe mioyo yao chini, watende kulingana na Korani, watende kulingana na Korani, kwa maana ni neno takatifu la Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa kiburi haifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema kiburi ni joho, ni koti ya Mungu. Kwa hivyo ukichukua kiburi unataka kunyang'anya Mungu koti yake. Unaona bana? Yaani katika Uislamu hufai kiburi, kujivuna, kujipenda, hiyo Uislamu hutaki. Unaona bana? Uislamu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kukaa na majirani zetu katika njia sawa. Hata anasema haki ya majirani, mkono huu wa kulia, mkono wa kulia nyumba 40, mkono wa kushoto nyumba 40. Hao ni majirani ambao nyumba 40, nyumba moja mpaka 40, hao majirani wanafaa kupata amani kutoka kwako.
Ni mbali.
Na neno Islam neno linamaanisha amani. Hii ndio Uislamu unazungumza hivyo. Unanipata?
Nimekupata ndugu.
Kwa hivyo ndugu yangu, Uislamu ni pana, inahitaji muda zaidi tuweze kuzungumza zaidi, na madamu tutakuwa na nyinyi, tutakuwa na wewe hapa. Tumetoka tu Kisumu leo, tukasema angalau tupitie na ndugu zetu, tuwasalimie, tuwajulie hali. Unaona, umejua mengi kuhusu Uislamu. Wewe pengine ulikuwa na kakitu hapo, unaona ai, hawa Waislamu wanapinga Ukristo, hawa Waislamu hawataki Ukristo.
Pole pole brother, pole.
Unaona bana, hawa Waislamu hawataki Ukristo, lakini leo umejua kwamba Uislamu
Uislamu haupingi Kristo.
yeah.
Ndio maana nasema wale wa Kristo wanayependa kuwa na matamshi ya kwamba Waislamu ni wapinga Kristo watoke hapo.
Ndio. Sasa ngoja mimi ningependa kukuambia ukweli, leo.
Watoke hapo.
Mkristo ndio mpinga Kristo. Mkristo ndio mpinga Kristo.
Sababu zake?
Sababu kwanza tumepata ndugu yangu, tumepata wanasema Yesu amelaniwa. Wanataka kumpeleka Yesu jahannam. Sasa sikiza kitu kimoja, nataka kukupa mfano, hata hizi vitabu. Nataka kukupa mfano. Sawa? Nisikize hapa, angalia kamera. Shika ndugu yangu hii. Mfano nakupatia, wewe shika hii. Na wewe shika hii. Sasa mimi ni Yesu. Mfano mimi ni Yesu. Au tuchukulie kwanza mfano wa kidunia. Huyu amebeba bangi. Huyu amebeba pombe. Sawa sawa. Huyu amebeba dawa za kulevya. Mimi sina kitu. Polisi watakapokuja watanasa nani?
Hao wenye unasema wamebeba pombe bangi.
Je, mimi mwenye sina ndabeba?
Hapana.
Very good. Wewe, mimi ni Yesu, leteni dhambi zenu niwabebee. Hizi ni dhambi nabeba. Ni dhambi nafanyaje?
Unabeba
Siku ya hukumu itakapokuja, nani atapatikana amebeba dhambi za watu? Eh? Kwa hivyo atakayehukumiwa ni hawa ambao kwamba hawana dhambi.
Wewe ndio
Mimi ndio nahukumiwa kwa maana mimi ndio nina nini?
umebeba dhambi
Ndio kwa maana Galatia 5 mstari wa 6 nasema kila mtu atalichukua furushi lake.
mwenyewe
Hakuna Yesu kubeba furushi la mwingine.
na mwingine.
Yani Yesu akubeba yako.
Sasa taturudishia baadaye.
Eh?
Unaona Biblia inatuambia ndugu, Biblia inatuambia usikae.
Nani? Gani?
Unajua hata Paulo alisema kuhusu utakatifu.
Na akasema vile Yesu alikuja kubeba msalaba, vile dhambi vile unasema kwa Yesu tuna amani.
Ndio.
Lakini pia anafika kana anatuambia tusikae kwa sin constantly.
Anasema katika kitabu, kuna kitabu kimoja hapa, hebu shika hapa kidogo.
There's no holy person. Hakuna mtu mtakatifu.
Hapa kuna kitabu moja inaitwa Marko.
Hakuna mtu mtakatifu.
Hebu nisikize hapa. Very, very good. Ni Marko, acha nikusomee. Na hii pia sisi Waislamu hii maandiko tunayaamini. Nasema Marko.
Hakuna aliyekuwa
Unaona? Hakuna mtu aliye msafi hata mmoja.
Aliye msafi hakuna.
Hakuna.
ila Baba yangu wa mbinguni.
Angalia hapa Marko 1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Unasikia? Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni. Kinachotakikana hapo ni kufanya nini?
Kuachana na dhambi, kutubu na dhambi.
Kutubu, kuachana na nini? Unaona bana? Si ungoje ati Yesu amekubebea. Yesu hajakubebea. Unaona bana? Yesu hajakubebea. Yesu anasema utubu dhambi.
Lakini ningetaka nikwambie usihukumu sana neno la ni technical term.
Hapana, nasema hivi, ngoja kidogo, mimi ningependa kujua.
Just mere technical term. Kwa maana niseme hivyo kwa nini? Kwa maana Biblia mara mingi inatuambia tusikae kwa dhambi.
Ndio mimi nasema hivi, maana ya kutubu ni nini?
Usikae kwa dhambi. Hata Yesu akakuja, hata Paul akakuja akasema about the Lord's armor.
Nisaidie ndugu yangu kabla hujakwenda mbali. Unajua kuna kitu hapo utaona kama utaniunderstand vibaya, haujanielewa. Waislamu wanatubu mara tano kwa siku. Wanatubu mara ngapi?
Tano.
Tano kwa siku moja. Na ndio Mtume Muhammad akatoa mfano akasema, je, waonaje mtu ambaye kwamba anaishi karibu na mto mdogo, sio ndio mto river.
Naijua eh.
Sasa ule mtu akawa anaoga kwa siku mara tano. Akauliza, je, huyo mtu anaoga mara tano kwa siku atakuwa mchafu?
Hapana.
Mtu anaoga mara tano kwa siku atakuwa mchafu? Sasa ndio mfano wa mtu anayesali na kuabudu mara tano kwa siku. Asubuhi anasema nililala jana, nilimkosea Mungu, wacha asubuhi niamke nitubu dhambi zangu.
Hiyo nimefurahishwa, hata Roho Mtakatifu amefurahishwa.
Ikifika saa 7 anaenda tena anatubu. Ikifika saa 10 anaenda tena anatubu.
Mko sawa. Ndio maana nikasema, unaona Wakristo wenzangu, mimi nakuibia siri kando, kwa maana wewe hauko ndani yetu ya Ukristo.
Unaona bwana? Ndio.
Kuna Wakristo ndani yetu wanasema nyinyi ni wapinga Kristo, nawaambianga hapana. Kwa maana mimi sitakanya kitu kenye mimi niliambiwa mwenyewe.
Sasa ngoja kidogo, wewe umeonaje leo?
Unaona mimi mko sawa.
Leo umeonaje wewe? Unaona eh?
Mko sawa.
Na
Na ningeliomba mjaribu kuhimiza wale ndugu zenu wale wa siasa kali wanaosema Wakristo hawafai, hao watu si wa kuabudu Mungu, hao watu wabaya, muwahimize, mwambie hapana.
hapana. Unajua hata ukitaka kumkunja samaki unamkunja wakati gani?
Angali mbichi, kama angali mbichi
Je, ukimkunja wakati bado amekauka utamvunja ama utafanyaje?
mtamvunja.
Sasa pia vile vile kama kuna kukosa kwa Kristo, hafai kumkashifu, unafaa kumueleza katika njia ya taratibu.
Yes.
Kama vile tumeelezana mpaka ndugu yangu amejua kwamba kumbe Kristo hakuchukua laana.
Yes. Unajua mimi huwa naheshimu Waislamu, lakini kuna wengine wenu unapata wanaweka siasa, madharau, kubagua, nyinyi hamfai mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi yani.
Unaona? Sasa wengine ndio mimi nasema hivi, hao wengine hao sasa ndio wafai makosa. Unaona eh? Makosa. Tumeona Bibi Qur'ani inatambua Kristo wako. Na imesema marafiki wa Waislamu kina nani?
Marafiki wa Kiislamu ni Wakristo.
Sasa basi, sasa kuna hapo kuna shida gani?
Wakristo.
Hapo kuna ubaya kweli?
Nimefurahishwa.
Basi inshallah kwa ajili ya muda wetu tunaomba tu nini tuweze kuzungumza kidogo na alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ikhwata al-iman, alhamdulillah tunazidi kutangaza Uislamu kila sehemu, na kama tunavyojua ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika sherehe ya Eid al-Hajj, ambapo kwamba ni Eid, watu wanasema Eid kubwa ama Eid Adha, Eid ya kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, kawaida mimi kama Abubakar Koech mara nyingi ilikuwa na mtu ambaye kwamba ama mdhamini ambaye kwamba kila inapokaribia Dhulhijja basi anatoa mbuzi 10 kwa ajili ya kuwachinjia maskini, mafukara na wale vijana waliosilimu. Lakini kwa safari hii ametoa taarifa mapema akasema hataweza kutimiza kwa maana kidogo kuna mambo ambayo kwamba anashughulikia na ikawa hataweza kwa sasa. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii tena kuwarudia nyinyi Waislamu kuwaomba na kuwahimiza kwamba kama utaweza pengine kutunulia mbuzi moja, mwingine anaweza kutunulia mbuzi mbili, japo ifike idadi ya mbuzi hawa 10 tuchinje kwa ajili ya kuwea watu nyama, na pia vile vile kwa wale ambao kwamba ni mafukara, wale watu ambao kwamba Hali zao ni mbaya katika siku kama hiyo ya Eid ambayo kwamba ni siku ya furaha. Kwa hivyo utafanya hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kupata pengine hawa mbuzi kwa mapema kabisa inshallah. Kwa hivyo nazidi kushukuru na kuwatoa shukrani kwa wale ndugu zangu ambao kwamba wamekuwa wakichangia, hasa wanaposikia habari yoyote kuhusu dawa, wanatoa kwa mifuko yao, wanachangia, wanagharamia. Alhamdulillah, Allah walipe janna na wasalishie. Alhamdulillah, wamenirahisishia katika kazi ya kutangaza Uislamu kwa nyepesi. Kwa hivyo inshallah nazidi kuomba ya kwamba kwa yote ambaye kwamba hii udhuhia na atakuwa pengine anataka kutoa sadaka yake ya kuchinja, na pengine yuko pale ambapo kwamba pengine mbuzi haipatikani huko kwetu ama Nakuru kunapatikaniwa mbuzi. Kwa hivyo tutaweza kununua na kuwachinja, na pengine ukitaka zaidi kuwapiga picha, na pia vile vile kutumia zile picha ambazo kwamba tutakuwa tunachinja katika udhuhia inshallah. Kwa hivyo kuchinja huku ni kuwaweza kuwa wale maskini ambao kwamba hawajiwezi, wale watu ambao kwamba kina nyanya, kina mama, pia vile vile wazee, majane, mayatima, kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, kwa yote ambaye kwamba atakuwa ana haja ya kusaidia na kununua ama mbuzi mmoja au wawili, basi ataongea na mimi kwa kinaga ubaga, hasa kwa namba zangu za simu kupitia nambari ya 0725 0725 237763, yani katika lugha ya Kimombo 0725 23 77 63. Wa afa minkum wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.